Hello ladies and gentlemen, hii ni Gospel Supporters na leo nimetembelewa na mtumishi wa Mungu mkubwa sana kutoka pale Uganda, anaitwa Bugra Msafi, na hapa tumekutana naye barabarani, ana safari anaelekea Uganda. So nataka tufanye naye mazungumzo kidogo, upate kumjua vizuri, na kama unamfuatilia basi uzidi kumfuatilia zaidi. Mtumishi wa Mungu, karibu sana Gospel Supporters, tumefurahi sana kukuona.
Haya. Asante asante, Bwana Yesu asifiwe sana. Na mimi nimefurahi sana kuwaona jamani.
Okay, sasa nataka kujua hapo unaelekea wapi, maana tumekutana na barabarani, tunataka tujue unaelekea wapi, umetokea wapi.
Ya, hapo kwa nilikuwa natoka ku refresh mind kidogo nikatazama mji sana wa Dar es Salaam, sababu ndo naona Dar es Salaam ni pazuri sana.
Ndio. Okay.
Na mimi naenda kushika safari ya kuelekea Uganda.
Na unaelekea Uganda.
Naelekea Uganda Kampala.
Na okay, na kilichokuleta hapa Dar hasa ni kitu gani?
Ya, kilichonileta Dar kwa ya kwanza ni kuona mji, sababu nasikiaga Dar sana, Dar napapenda sana.
Okay.
Sisi watu tunasafiri tunaenda Mazambia, tunaenda Lubumbashi, Kinshasa, wapi, lakini huwa napita nini Morogoro.
Okay.
Leo nikasema acha nikuje kuwaona rafiki zangu wa Dar es Salaam.
Ah. Okay, na tukizungumzia safari yako ya muziki maybe una muda gani toka umeanza kufanya muziki?
Kwanza naweza kusema nilikuwa nafanya nyimbo za kibongo flavor, hizi nyimbo za kisanii ya kidunia, lakini nikaachana na hiyo, Mungu akanisaidia, sasa nafanya nyimbo za gospel.
Okay.
Na safari ni kubwa sana, ni ndefu, hatuweza kueleza yote, ila ni ndefu, lakini namshukuru Mungu niko kwenye gospel.
Na aliyekuhamasisha zaidi maybe ukahama kutoka kufanya bongo flava mpaka umekuja kufanya gospel ni nani labda, au ulikuwa unamfuatilia mpaka ukaona du, acha na mimi nifanye gospel?
Kwanza naweza kusema kwanza nashukuru Mungu sana. Gospel ndio Mwenyezi Mungu ndo anaita mtu, lakini sana huwa napenda Rose Muhando sana.
Okay.
Sababu Rose Muhando huwa napenda kumfuatilia sana, ni mama ambao kwanza ameshawahi amenisaidia. Rose Muhando amenisaidia, nilikuwa mtu wa kufungwa kabisa gerezani.
Oh.
Kuna mambo ambayo ilipitika, nilikuwa mtu wa kufungwa kabisa, hata yeye mwenyewe unaweza kumuuliza. Yaani amenisaidia sana hadi kama leo sasa hivi niko hapa Dar es Salaam kwanza. Sababu naweza kusema Rose Muhando ndo amefanya niwe Dar es Salaam kwanza.
Amekusaidia kwenye kitu gani hasa?
Ya Rose Muhando, kuna kitu nilikuwa nataka kufungwa Kongo Lubumbashi, kuna mambo iliendelea huko na kuna bosi wetu ambao alimfunga Kongo, kuna kazi tulikuwa tunaenda kuifanya.
Ndio.
Walimfunga bosi wetu wakati bosi wetu ndo alikuwa anatupeleka huko Kongo Lubumbashi. Sasa ndo nilikuwa sina hata chochote. Nilikuwa sina chochote, lakini Mungu akanisaidia kwanza nikapata nauli ya kwenda wapi? Ya kwenda Zambia huko. Nikapita Zambia nikatulia, nikampigia Mama Rose Muhando nikamwambia mama nisaidie, nisaidie. Rose Muhando amenisaidia na kila kitu kuanzia jinsi nimefika Dar es Salaam, kuanzia kwa kunilipia hotel, kila kitu. Yaani Rose Muhando ni mama ambaye ana roho nzuri. Mimi sijali kusema watu wanamuongelea sijui Rose Muhando nini. Rose Muhando ni mtu wa Mungu. Kiukweli.
Kwa hiyo Rose Muhando ndo kakufanya umekuja Dar na kuja hapa Dar, gharama zako zote toka umefika, malazi, chakula na nini vyote kakulipia Rose Muhando na huko.
Ndio. Tangu nimefika ni Rose Muhando mwenyewe. Sababu unaona hata kwa simu yangu, unaona hata Rose Muhando mwenyewe ameniwekezea hela hapa kwenye simu yangu. Yaani ngoja nikuoneshe, sababu isikuwe kama nimeshuhudia Rose Muhando, unasema sababu ni umaarufu, sababu ni star, ndio maana namshuhudia hivyo.
Okay. Ndio.
Lakini Rose Muhando ni mama ambaye ana moyo mzuri sana. So unaona Rose Muhando huyu hapa.
Okay, Rose Muhando.
Rose Muhando huyu. Ngoja nikuoneshe ameniwekezea na nauli. Unaona yeye amekuwa amenipigia.
Naona hapa Mr. Call kakupigia.
Ameniwekezea na nauli hapa. So unaona ameniwekezea nauli.
Okay.
Yaani sio kusema kama ninadanganya.
Yeah. Wow.
Ameniwekezea hela hapa. Ndio kusema Rose kama sio Rose Muhando. Kweli kweli mama Rose Muhando, kama unafuatilia hii video, Mungu akubariki sana. Kitendo ulichokitenda kwangu nakushukuru sana tena sana. Yaani umenitoa mbali sana mama yangu. Ubarikiwe sana. Rose Muhando ananiita mwanae sana sababu Rose Muhando pia ananipenda sana. Hata akija Kampala Uganda ananipenda sana.
Wow.
Ndio, ndio.
Wow, hongera sana.
Ndio kabisa.
Okay, japokuwa bado sijajua vizuri ni kitu gani hasa kilichokufanya ukafungwa mpaka Rose Muhando akakuokoa, ila naamini kwa hayo maelezo ambayo umeyatoa, Rose Muhando ni mtu muhimu sana kwenye maisha yako, na niseme tu sio tu kwenye maisha yako, amekuwa ni baraka kwenye maisha ya wengi, amewabariki wengi kupitia nyimbo zake, lakini pia amekuwa akigusa maisha ya mtu mmoja mmoja. Kama naamini amefanya kwako, naamini kuna watu wengine pia amefanya kwa wengi.
Kwa kweli.
So vipi kuhusu sasa kufanya kazi na Rose Muhando, maybe labda tutegemee utafanya naye kazi?
Rose Muhando kama kuna watu ambao walisababisha ya kwanza niingie kwenye gospel kufuatana na nyimbo za Rose Muhando. Kwa kipindi nilikutana na Rose Muhando Nairobi, tulikutana Nairobi huko.
Okay.
Wakati ni miezi minne imepita, miezi minne mitano, miezi minne ama mitano na Rose Muhando.
Na ilikuwa mwaka gani unapokutana na Rose? Ndio ilikuwa mara yako ya kwanza umekutana na Rose Muhando. Kwa hiyo toka umejuana na Rose Muhando kuna miezi 4 tu.
Lakini ameshakufanyia mema ya kiwango hiki.
Hapo naweza kusema nimejuana naye kunaweza kuwa miezi 6 7.
Okay.
Lakini sasa katika miezi 4 ndio tumeonana, ndio tumejuana kizaidi.
Ah.
Lakini katika mambo Rose Muhando ananifanyia, hata sijawahi ona mtu duniani amenifanyia kitu ambacho Rose Muhando amenifanyia.
Wow. Wow.
Ndio.
Na vipi kuhusu kazi?
Mimi kwanza Mama Rose Muhando kabisa nasema mbele ya kamera, nakupenda sana kuliko chochote hapa duniani. Kumwacha Mwenyezi Mungu.
Okay.
Mwenyezi Mungu, Rose Muhando ni kama mzazi wangu. Ni kama mzazi wangu.
Aha.
Ndio kusema mama, nahitaji sana nifanye wimbo na wewe mama yangu. Kama vile unawasaidia wengi na unawavusha watu wengi Afrika, nami nahitaji univushe kabisa.
Okay. Na
Kwani nina matarajio kubwa ya kwamba nitafanya naye. Sababu ameshaniambia mwanangu nitakusaidia, nitakusaidia, ndio hivyo.
Okay. Kwa mnawasiliana mara kwa mara na wow, hongera sana.
Mara kwa mara.
Na unawaambia nini sasa ambao wamekuwa wakimshambulia mitandaoni? Kuna wengine wanamzushia amekufa, wengine wanamwataki tu, wanamwandikia vitu vya ajabu.
Kwanza naweza kusema, naongea kwanza kidogo kwa wasanii ambao wanakuja.
Aha.
Rose Muhando ni number 1 Africa. Mimi naiongea kabisa watu waisikie.
Yeah, kweli.
Na wale wanaosema eti sijue oh Rose Muhando eti na niliona mitandaoni eti Rose Muhando Illuminati, hiyo secret agenda wimbo wako ilikuwa ya Illuminati.
Kweli.
Hapana. Rose, kuna watu watambue gospel vibe.
Aha.
Siku hizi sisi watu tunapenda vitu vya vibe. Sasa gospel isiwe na lalalala jamani.
Kweli.
Tusiache nyimbo za kidunia ndio zitawale zaidi kuliko nyimbo za Mungu. Rose Muhando nakutakia maisha marefu sana. Na wale wanaosema hivyo jamani, Yaani Rose Muhando ni mtu wa Mungu, ni mtu anawasaidia watu. Ni mtu ambaye kabisa anamjua Mungu, sababu ukikaa na Rose Muhando unasikia maneno anaongea, hawezi kutamka like 4 seconds na hajaongea neno la Biblia. Rose Muhando ni mtu wa Mungu kabisa.
Wow.
Mtu mimi nakuwa nikikaa na mtu najua kama mtu ni wa Mungu ama wa shetani. Hata mwili wangu mwenyewe unaonesha tu mwili wangu ninapokaa na wewe najua huyu mtu ana kitu cha shetani ama cha Mungu.
Okay. Okay, na vipi sasa hivi hapa Tanzania kama unafuatilia, kuna waimbaji wengi sana wa nyimbo za Injili ambao sasa hivi wamefungua makanisa, sasa hivi ni wachungaji. Tunakuta Bahati Bukuku ni mchungaji, Boni Mwaitege mchungaji, kuna kina Christina Shusho na wengine wengi. Vipi kwa ukaribu wako ambao umeshakutana na Rose Muhando, unaamini ana karama ya uchungaji ndani yake, na ikitokea anaanzisha kanisa unamwambia kitu gani?
Kwanza naweza kusema hata saa hizi Rose Muhando akifungua kanisa, mimi nakuja kuwa mwimbaji, naacha kanisa zote, nenda kwenye kanisa la Rose Muhando. Nakwambia ukweli, Rose Muhando anastahili kuwa mtu tena zaidi ya wote.
Ehe.
Sio kwamba eti wengine mnaonifuatilia mnisamee, lakini nasema hivyo sababu wanasema na kwa kuwa Mkristo, Ukristo wa mtu unaonekana kwenye matendo.
Wow. Eh. Okay.
Unasikia, sio maneno maneno tu, matendo. Lakini Rose Muhando jamani, anatenda hata kwenye maneno yake anayoongea ni maneno ambayo ina utaratibu, ina busara.
Okay. Basi mimi nikupongeze. Unajua sio wasanii wengi ambao wanapata nafasi na kibali cha kuwa karibu na watumishi wakubwa kama Rose Muhando.
Ndio.
So kama imetokea kwako, naamini una neema kubwa sana ambayo Mungu amekupangia kwenye maisha yako.
Kama bahati. Ndio.
So sisi Gospel Supporters tunakuombea na tumekutana tu barabarani hapa. Naamini utakuja tena, utatutembelea, tutafanya makubwa zaidi, tutafanya mazungumzo zaidi, Watanzania watapata nafasi ya kukuelewa zaidi.
Na zaidi na zaidi.
Mimi nikupongeze na pia nikutakie safari njema huko unakoelekea Uganda, ufike salama, na ukifika huko wasalimie, waambie bwana Gospel Supporters wanawapa salamu.
Asante sana. Asante. Ndio.
Labda cha kumalizia, ratiba yako ikoje kwenye mziki? Maybe tutegemee nyimbo yako mpya lini?
Ya kwanza kwa kutegemea nyimbo yangu mimi na studio jamani, na studio na studio pamoja na producer wangu anaitwa Expensive Producer, na tuna wimbo kali ambao tunaenda kuiachia inaitwa Multi System.
Okay.
Multi System. Maana inaonyesha kama Mungu ni wa multi, Mungu anatenda hiyo ki multi system ndio tunasema kwa French.
Okay.
Ndio wimbo itakuja, lakini kwanza ningeomba muingie YouTube kwangu msubscribe, naitwa Bugra Msafi.
Okay.
Nimeachia album inaitwa Uzima Album, iko hapo na wengi watabarikiwa sana na hiyo album. Naenda kushoot video ya hiyo album, nitakuja kushoot hapa hapa Tanzania wiki ijayo, tena narudi Tanzania, nitakuja kushoot hiyo album.
Okay.
So nashukuru sana.
Okay.
Kwa ningesema Rose Muhando mama yangu, tena nasema tena nyingine. Yaani ungekuwa wewe ni msanii wa kidunia kama unamzidi Diamond.
Eh.
Lakini ni kwa sababu Mungu amekuchagua utumikie. Mama anaimba live huyo mama.
Eh.
Anaimba Afrika mzima hakuna.
Kwa hiyo kuniambia tukimchukua Diamond tukamweka hapa, tukamchukua Rose tukamweka hapa, Diamond akae.
Hata Diamond Rose anapiga sana, anampiga sana. Hata kusema ukweli, hata Diamond mwenyewe kimtia live na weke Rose.
Eh.
Hebu tuache kwanza mambo, tuweke kama nyimbo zote ni zimoja.
Eh. Aha.
Rose ni number 1 Africa. Asante.
Na ni nyimbo gani ambayo tukisema ya Rose Muhando uimbe hapo unaweza ukaipiga fresh?
Nyimbo za Rose Muhando ni nyingi tu.
Ambao umeikariri.
Lakini naipenda sana Secret Agenda.
Okay.
Kwanza namshukuru Mungu aliyenipoza machungu na maneno ya walimwengu. Kweli Mungu siyo mzungu. Kwanza hey, bwana mimi nitaongeza yangu pale. Siri ya agenda Mungu alinionyesha, akaniambia mwanangu moto utauwasha. Hapo kusimu kulitokea vita, kwa kuwa mbinguni wanapiga tarumbeta.
Umetisha.
Asante sana.
Basi sawa.
Sawa sawa, nashukuru.
Hapo umeua.
Haya.